Kwa muda mrefu walimu wa vyuo vya mafunzo anuwai wamekuwa wakipitia changamoto ya kuwafunza wanafunzi jinsi ya kukarabati vifaa vya kisasa vya kushonea ambavyo serikali ya kaunti ilikabidhi vyuo hivyo hapo awali.
On this institute today we started with a 2-week course in which very hands-on we transfer the knowledge we have with our two trainers how to maintain and how to service the sewing machines.
Kulingana na kaimu katibu wa kaunti ya Trans Nzoia, mara nyingi vifaa vya serikali vimekuwa vikitupwa baada ya kupata hitilafu ambazo zinaweza kukarabatiwa na kuendelea kupatia huduma wanafunzi, akisema kuwa hali hiyo imepelekea kushirikiana na wataalamu kutoka Uholanzi ili kuelimisha walimu.
And we are here because of a team from Netherlands who have come to train our students here. And they have a team, the facilitators, who are specialists in machines that they are going to donate to us. And we wanted them to be here so that they can at least help us train some few students so that when we have these machines back in our training centers, they'll be able to service them and keep them in good working.
Kauli yake iliungwa mkono na waziri wa elimu wa kaunti hii, akiongeza kuwa watatia sahihi mkataba na wataalamu hao kuwapa wanafunzi vifaa zaidi wanapomaliza masomo katika vyuo hivyo ili wajiendeleze kimaisha.
Kwamba tunaenda kuandikisha MOU na wao ili kwamba wanafunzi ambao wanamaliza vyuo vya anuai katika kaunti ya Trans Nzoia, baada ya kumaliza tutakuwa na wapa equipment ili waweze kuanzisha kazi wanapoondoka baada ya kumaliza masomo yao katika vyuo hivi, kwa sababu wenzetu hawa wamekubaliana na sisi kwamba they are ready to supply as many equipment as possible.
Mafunzo haya yataendelea kwa zaidi ya miezi 2 kwenye baadhi ya vyuo ili kuboresha elimu katika kaunti hii. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.